Habari za saizi ndugu zangu. Mimi kwa majina naitwa Juma Rashid Bernard, ni mshindi wa Green Card 2023. Niliapply 2021, nilikuwa Saudi Arabia na nilitumia simu nika-apply 2022, majibu yakatoka, niliwin. Kwa hiyo 2023 nikaja hapa Tanzania, nikaja kufanya interview. Nashukuru Mungu nikawin pia interview, na ni hapa ninapoongea niko na visa yangu, muda wowote naondoka kwenda Amerika. Kwa hiyo nikaja kuona Mr. EBM ndo amenipa msaada wote, nikawa namfuatilia kwenye YouTube kwa kila kitu, maelezo yote ameyafanya, na kweli nimeenda kwenye interview, nimeondoa hofu na nimeshinda na niko na visa. Kwa hiyo muda wowote naenda Amerika. Kwa hiyo naomba msiwe na wasiwasi, hivi vitu vinawezekana, hakuna ujanja ujanja, kila kitu kinawezekana. Niko na passport na niko na visa, iko hapa, labda niwaonyeshe kuwatoa hofu. Hivi vitu vipo, msiogope ndugu zangu, ni fursa, tumepewa fursa tuitumie. Unapoenda ubalozi wanakuambia kabisa, Watanzania mbona hamuapply? Hii hapa visa, hii hapa, muda wowote, si ujanja ujanja, mambo ya green card ni kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, niwatoe hofu, hivi vitu ni vipo, hakuna ujanja ujanja wala mtasema sijui kuna maskama. Mambo ya green card yako wazi, visa ni hii hapa ndugu zangu. Asante sana EBM kwa kunipa fursa hii kuongea hapa mbele za Watanzania. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana jamani, muwe mnafuatilia. EBM ni mtu wa ukweli, hana ujanja ujanja, amenisaidia kwa njia zote na nashukuru mpaka nimefaulu. Kwa hiyo asante sana, nawashukuru pia kwa kufika hapa ndugu zangu wa Tanzania, tuwe pamoja sana.
Usisahau kwamba tunaenda pamoja ndege moja, tunasafiri ndege moja.
Ya, tunaenda siku moja na mimi nipo kwenye process za kufanya booking, kwa tunaondoka wote kwenda nyumbani Amerika.
Pamoja sana. Tutafanya video yake pamoja, tumalize kama documentary moja. Mtu anapopanda ndege hapa mpaka Marekani, anavyoambiwa welcome home, na akakuwa pale Benton, Missouri.